Kumbe hata si mapenzi hapa,
Angalia simu yake.
Mzee, kwa sababu tumeangalia yake, si pia wewe tuangalie yako.
ni vitu ya
Eh, angalia hadi
Eh.
hakuna.
yake.
Sasa wewe hata kama ni wewe huyo mtu, kumbe hata si mapenzi, ni vitu yangu uko na haja nayo.
Hao wasichana anashindanga akitembea na wao wakwambie hakuna, hakuna, hakuna.
Hapana, hakuna. Hebu nipatie simu yangu.
Mpatie, hapana, hakuna.
Nipatie simu yangu bwana. Sasa nipatie simu
Si tunge confirm pia
Record
yangu.
simu yako mzee.
hadi simu yake.
Nipatie simu yangu. Iko namna gani we?
Chukua hadi simu yake. Hakuna.
Nakuambia kumbe hivyo unafuata
Hakuna. Hapana.
Mzee, mzee, ngoja.
unakuuliza kumbe ni vitu yangu. Hapana. Ondoka hapa.
Hakuna.
Ondoka hapa. Nipatie vitu yangu.
Mzee,
Hai babe.
Hapana.
Babe, usikuwe hivyo.
Sitaki kukuona karibu na wewe.
Babe, kuja.
Wewe huyo unasikia hiyo mambo hiyo unafika. Hapana. Huyu sitaki kumuona karibu na mimi.
saidia mic yangu basi. Utaumia.
Sitaki kukuona karibu na mimi. Unasikia vizuri? Sitaki kukuona karibu na mimi. Wewe.
Hapana, ungekuja utuangalia hadi simu yako.
Mimi sitaki kukuona karibu na mimi.
Ah ah, achana naye mzee, mzee.
We. Yeye alitoka hapa akaenda kwa nyumba.
Mm.
Akaenda akachukua akafuja safe, akachukua 500,000 ilikuwa hapo na mataito yangu. Sasa mimi hata sitaki pesa, title zangu. Umpigie simu haraka. Wewe unajua yangu ameniblock. Ni hata nikipigia ya Yedi. Pigia simu yeye kwanza, yako haiwezi kosa kuchukua.
Okay, mzee.
Najua ni kumblock, ameblock yangu.
Nimekumbuka wewe ndio umekuja kuniharibia plans zangu, si ndio?
Ah ah,
Nani amekutuma kuja uniharibia plans zangu?
madam, tafadhali nisikize tu kwanza.
Hapana, hakuna kitu ya kusikiliza. Wewe umekuja ukaniharibia plans zangu. Sasa mimi sijui nitafanya nini next.
Yes, hello my True K family. Thank you for tuning in. This is Director J, UDR. Na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Imekuwa very wonderful day.
Wachana na hiyo kwanza. Sasa vile iko, unaona ile msichana tulikuwa naye pale.
Sungeacha nimalizie kazi yangu kidogo tu.
Hapana, hiyo msichana ataenda pale na ile maneno ni muhimu. Kuna vitu msichana tu wakati tuachana naye, mimi nienda pale nikachukua kama klasi ya za akili tulie juu. Unajua nilituka sana na ile maneno nilisikia pale, niliona kwa simu. Sikuwa nafikiria inaweza nifanyia hiyo.
Mzee, sikusikii. Ongea polepole nikuelewe.
Wakati ndugu yangu, ile hasira niko nayo bwana.
Sikuelewi.
Kama ungekuwa wewe, hata saa hii ungekuwa umejinyonga. Sasa yeye wakati nilienda huko Ruiru akaenda nikachukua kitu nikapunguza akili, yeye alitoka hapa akaenda kwa nyumba.
Mm.
Akaenda akachukua akafuja safe, akachukua 500,000 ilikuwa hapo na mataito yangu. Sasa mimi hata sitaki pesa, title zangu. Umpigie simu haraka. Wewe unajua yangu ameniblock. Ni hata nikipigia ya Yedi, pigia simu yeye kwanza, yako haiwezi kosa kuchukua.
Okay, mzee.
Najua ni kumblock, ameblock yangu. Fanya haraka bwana. Unajua za ataenda. Ataenda.
Mzee.
Ataenda. Pigia yeye.
Uko namba yake?
Ataenda. Ataenda. Ataenda.
Mzee, unaweka namba haraka aje. Angalia haijaisha, angalia vizuri. Jaweka namba yote. Sawa. Yeah.
Piga haraka.
Okay.
Wewe unajua venye nasikia wewe.
Najua mzee.
Hii mtu ataenda.
So niongee na yeye ama wewe uongee naye?
Mia kwanza ongea yeye uite hapa.
Okay.
Ite hapa.
Nyamaza basi ni mconvince. Na uko sure atanisikiza kweli mzee?
Piga simu. Piga simu, piga simu. Piga simu.
Hello.
Hey, habari yako msichana?
Nzuri sana.
Ni naitwa Director J.
Director J?
Yeah, okay. Earlier today tumekutana na nyinyi pale kwa hoteli pale mlikuwa kwa swimming pool.
Kwa simu eh.
The guy alikuwa anawasanitize, unakumbuka?
Nimekumbuka wewe ndio umekuja kuniharibia plans zangu, si ndio?
Ah ah,
Nani amekutuma kuja uniharibia plans zangu?
madam, tafadhali nisikize tu kwanza.
Hapana, hakuna kitu ya kusikiliza. Wewe umekuja ukaniharibia plans zangu. Sasa mimi sijui nitafanya nini next.
Okay,
Lakini either way, ni sawa tu, umefanya kenye ulikuwa unataka, sio umefurahia?
okay, madam, nimenotice pia wewe uko right kwa sababu hizo kulingana na venye nimesoma hizo message nimeona kweli, kusema ukweli pia wewe umepitia a lot kwa sababu unataka kusave your mom, eh?
Eh. Eh. Mm. Mm.
So kwa sababu your story is very touching, eh?
Mm. Mm.
Ite hapa.
Ningependa kama ningekutana na wewe mahali tuongee tukiwa wawili, tafadhali tuongee tu mahali ni kuongeleshe tu, maybe uelezee pia, kwa sababu watu nimeshaachilia hiyo kitu na watu wengi wamesema wangetaka kujua vizuri, kukusikia vile ili happen aje, kujua hiyo story vizuri
Mm. Mm.
kidogo, nimuongeleshe.
Hapa.
Unasikia madam?
Na nakusikia.
Yeah, kwa sababu Enyewe si rahisi. Whatever you went through, maybe you decided to do that only to protect you, what belongs to your mom.
Yes.
Sio wasichana wengi wanaweza fanya hivyo. Unaweza tafadhali, tunaweza kakutana tu mahali, nipee tu direction, mimi mwenyewe nikuje, ama mi nikupee direction mahali tu kuko quiet, tukiwa wawili tuongee, please.
Sisi tu wawili, si ndio?
Eh, ni mimi tu na wewe.
Hakuna mtu mwingine.
Hakuna. I hope utanielezea whatever happened, kila kitu.
Sawa.
Okay, sawa. Nikupee ama wewe nipee location?
Poa. Sawa, acha nikutumie, nikupin location alafu nitakuambia.
Okay. Sawa.
Sawa.
Ah. Nikibishana na Chemo
Mimi nakuambia mwambie akuje sasa unaanza maneno mengine.
ndio nakuwa
Unaanza kutongoza. Nakwambia ulete ita yeye hapa.
mzee, unajua nikimwambia nimuite hivyo atashuku niko na wewe.
Oh.
Si ungeelewa na wewe. Wacha tuende na idea yake ili tukifika hapo tujue.
Mm.
Lakini mzee pia wewe ningependa kujua.
Mm.
Juu si vizuri maybe namuita hapa ni mtu maybe hebu niambie vizuri what really happened katikati yako na wewe na yeye.
Mm. Mm. Yeah.
Mbona kwa zile message anasema yeye ni mtoto wako?
Najua kuna kitu moja unafaa uangalie.
Ongea na sauti kidogo sikuelewi.
Unajua kuna kitu moja unafaa uangalie. Venye tulikuwa pale, mimi sikuwa najua kuna kitu kama hiyo. So unajua wewe hukushtuka ule wakati ulisikia ako kwangu on a mission.
Ah, nilishtuka.
Mimi nilikuwa nafikiria ni mambo ya kumbe ako on a mission.
Wewe huko unamjua?
Mimi sikuwa namjua.
Huko unamjua kama,
Si ni mtu tu nilipata kwa social places, sasa tukaanza tukapendana. Sikuwa najua ati ako wanaweza kuwa kwa on a mission.
lakini hata mzee huoni ule ni msichana mdogo kwako?
Si hiyo isikujalishe juu siku hizi wao ndio wanatutongoza. Juu sasa sisi unajua sasa tuko na pesa. Sasa yeye hataki kuchoka, anataka mahali atakuwa anapewa pesa, ananunua kitu, ananunua hivi, ananunua gari, nyumba, nini. Kijana atamtolea pesa wapi ya kununua hiyo vitu yote? So ndio anaona unakuwa kumbe labda hata yeye anakuwa ananijua kitambo. Lazima awe alikuwa ananijua juu unasikia alikuja on a mission. Sasa alikuwa alijuaje, ilikuwaje huo ni miujiza gani ilifanyika hiyo msichana akamwambia ule ni uenda naye na ule ni baba yako.
Unajua hapo na mimi pia imenishangaza.
Ula mimi hiyo ni kitu imenishangaza sana.
Ai.
Unajua nimeenda nikakifikiria, nikafikiria, nikajibu, nakuwa ni hiyo mtu.
Lakini kulingana na zile message,
Hapana, huyo ni mtu ni ai.
kulingana na zile messages mzee,
Hiyo ni mtu ya hakuna, hiyo ni vitu alikuwa yeye alikuwa si mapenzi hata. Si mapenzi ilimleta kwangu.
kulingana na zile message mzee, mi on my side nitasema kuna huyo msichana alisema ati wewe umezoea kubeba tusichana, hata ukiwa na huyu unamplay, unamplay na huyu, unamplay na huyu.
Mm. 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 Mm.
Ni uongo ama ni ukweli?
Hakuna kitu kama hiyo. Si angekuwa amemuita siku moja amwambie kuja, zinakwambiaga si ni ule. Ashamwahi fanya hivyo hata siku moja.
Na ni ukweli familia yako nyumbani huitumiangi pesa?
Atatumia pesa. Tumia pesa, unajua kuongea mdomo ndio haisaidii. Wacha nikuonyeshe pesa hapa. One uniambie hiyo kama ni watu, mtu anaweza sema anything. Mtu anaweza sema anything. Ebu ama uwapigie simu waulize. Nipiga simu saa hii usikie kama natumaga pesa.
Mi ningetaka tu kuconfirm kwanza kutoka kwako before to confirm kwa evidence yoyote.
He, natumaga pesa daily, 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 daily. Daily. Hizi ni message za M-Pesa hizi. Hizi ni message za M-Pesa hizi zote. Hizi za M-Pesa messages hizi, hizi, hizi. Hizi. Anasema simtumiagi pesa hizi. Hizi.
Lakini hasi ni watu tofauti tofauti unatumia mzee.
Hizi, hizi. Hizi.
Sio ni watu tofauti tofauti ama unatumia nani na nani?
Hapana. Siku moja namtumiaga 3000 daily. Na simuulizage napelekaga wapi? Daily. Na hiyo sio ya kitu. Mwisho wa mwezi nafanyaga shopping. Sinaendaga nyumbani.
Unampeanga upkeep ya 3K every day.
Yes. Na anauza maziwa, anauza kahawa, kuna kuku na mayai. Ni kuku, niko na kuku 400. Nataka mayai. Kwa hiyo siku kwa day anachukua mayai almost 250.
Eh. Kwa hivyo
Sijai muuliza. Kwa hiyo ukisikia mtu anasema namna hiyo,
na nikuulize, wewe ukioa bibi yako hakukuambia kama labda ako na msichana mwingine?
Hakuniambia, hakuniambia. Hakuniambia.
Have you tried to call your wife ama bado umetaka kwanza ushughulike hii mambo peke yako kwanza?
Siwezi mpigia juu na kuna unajua mambo vile how you will react to stimulus. Mwanamke hawezi kufanya hivyo. Ndio naona wanawake wengine anaweza kuwa hata anafanya ana react hapo hapo, unasikia ameua mtu juu kwanza mtu anafikiria kwanza. Ndio nimeona kwanza ni kitu ya kwanza, the first step ni nione kama nitapata hizo titles. That is the first step. Hata zipeleke yeye polisi.
Ai.
Yeah. So hivyo ndivyo nataka. Akuja hapa, siwezi mpigia ati mpigia huyo na nani mama yake. Unajua hata sijaamini hata huyo ndio mama yake. Sijaamini mimi.
Au jamini kama ni
Sijaamini bado. Sasa atakuja saa ngapi?
nje nimesahau kuweka flight mode. Ndio amenipigia. Ndio amenipigia.
Hello, nimefika nikupate wapi?
Hello.
Hello, nakwambia nimefika nikupate wapi?
Oh, fanya aje?
Eh,
Wacha nikukujie. Wacha nikukujie hapo kwa gate.
sawa.
Ah. Ah, tulia. Tulia, fanya aje? Mimi, so umenitafuta mimi ndio tuongee.
Yes.
Unaona? Wewe si umeona ni vizuri mimi ndo naweza kukusaidia kumpata. Na mimi nakuomba utumie pia sheria zangu. Unisikilize. Wewe fanya hivi. Kwa sababu sasa amesema amefika, wewe jifiche kidogo. Unaweza kaa wapi? Kaa kwa ile tent ingine pale nyuma.
Yeah.
Sawa? Kaa hapo, wewe utulie. Mimi ndo nitakuita. Nimuongeleshe kwanza, anielezee more of. Unajua unaweza kuja hapa na akatae kusema mahali penye amekupeleka.
Yeah.
Si ndio? Tafadhali.
Sawa sawa.
Unaniamini?
Sawa sawa. Na hakikisha amekuja hapa. Haya.
Nisaidie na hii.
Sawa sawa, hakikisha amekuja hapa.
Mzee amekushtua huyu mwanadada. Sawa sawa, enda hapo. Haya. Hey. Mzee venye ameshtuka bwana. Hey. Mapenzi wewe. Inafunika gasi hii kifuniko iko wapi? Anyway guys, let's twendeni. Twendeni tuchukue mdem tusikie rada ni gani. Sawa, nyongea hapo kwanza.